Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa hisani yake na mapenzi ametujalia tena tukaweza kutana katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha kuweza kuelezana fawaida mbalimbali zinazopatikana kwenye kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama na fawaida za wanachuoni ambao ndani yake Allah Tabaraka wa Taala aliwapa basira, aliwapa jicho la uono na aliwapa uchamungu. Naam, na wao wakatuwekea katika vitabu vikubwa mbalimbali, kutuwekea faida mbalimbali ili nasi tuweze kutumia kwa ajili ya kuweza kujiondoshea shida mbalimbali ambazo tuko nazo, ambazo zinatukabili kwa ajili ya kuweza kuondokana nazo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbele yenu si mwingine ni Sheikh Nasr Muhammad maarufu Sahibu al-Ashjar. Leo insha Allahu Ta'ala tutaeleza faida ya kujitibu maradhi aina yoyote, maradhi yoyote ambayo ndani yake yenye kukusumbua, basi chukua hii fawaid ambayo kaieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ahadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man akhadha maa, mwenye kuchukua maji yaliyokuwa tahara kisha akayasomea aya zifuatazo. Akasomea aya zifuatazo. Kwanza akasomea Fatihatul Kitab, Suratul Fatiha mara 70. Mwenye kuchukua maji yaliyokuwa tahara akasomea Suratul Fatiha mara 70. Na vizuri kabisa mtu akachukua maji ya mvua, ukapata maji ya mvua hasa ni mujarrab sana katika kuondosha kila aina yoyote ya maradhi, maradhi yoyote. Somea Suratul Fatiha mara 70. Kisha baada ya hapo somea Ayatul Kursi mara 70. Ayatul Kursi isoma nayo katika hayo maji mara 70. Ukimaliza somea Suratul Ikhlas, Kul huwallahu, isomee katika yale maji mara 70. Ukimaliza soma Mawaidhataini, yani Suratul Ikhlas na Suratul Falaq, yani Surati Ikhlas na Suratul Falaq na Surati Nas, ndo zinaitwa Mawaidhataini. Nazo utasoma mara 70 70, kisha ukimaliza nayo utapuliza katika yale maji. Kisha baada ya hapo utakunywa hayo maji, na utakunywa kwa muda takriban siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya wewe kuondokana na kila aina ya maradhi ambayo yenye kukusumbua. Maradhi yoyote ambayo wewe unayo katika mwili wako unakusudia Mwenyezi Mungu akuondoshee, iwe ni maradhi ya kisheitani, maradhi ya kihospitali, maana maradhi ya kibiolojia au maradhi ya kichawi, Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kukuondoshea kwa fadhila zake na utukufu wake. Tafuta maji hayo, maji ya mvua, somea. Umekosa, tafuta maji ya Zamzam. Umekosa, tumia hayo maji ya nyumbani kwako, chukua yasomee. Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kukuondoshea maradhi uliokuwa nayo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.